Kwangu mimi naona kabisa KMC anaenda kushinda game ya kesho.
Anaenda kushinda kesho. Mchezo mwingine ambao utapigwa mishale saa 1 kamili za usiku ni Young Africans ambaye atamwalika Kagera Sugar. Mwalimu Cedric Kaze ameweza kuzungumza kuelekea mchezo huo.
Nasema kama muda wa maandalizi ni tatizo, lakini kwenye mazingira yenye tumo ndani kucheza mechi za mashindano ya Afrika, mechi za ligi, mechi za FA, ni inakuwa kama kawaida kucheza kila siku tatu. Sasa kwa hiyo tunaamini kama sana sana mchezo wa kesho, preparation ya kwetu hivi ni sana sana recovery. Juu tumecheza mechi juzi, hivi ni recovery na sana sana kutengeneza watu kiakili, kuingia kwenye mechi na concentration kubwa, juu tunajua kama ni mechi haitakuwa rahisi. Tunakumbuka mechi ya kwanza tumechezea kule nadhani ilikuwa Mwanza, tukafunga 1-0, wakapata penalty, kipa kaokoa wa kwetu. Sasa tunaamini kama ni mchezo na pia tunaamini kama hiyo mechi ilikuwa ni mechi moja ya mechi zenye tumepata usumbufu mkubwa ndani ya uwanja. Sasa tumejiandaa kesho, tuko tunaelekea kwenye ukingoni wa ligi. Sasa kila pointi ziko very important kujutu kuelekea kwenye kufulfill malengo ya club. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa vizuri kiakili, kiufundi, kwa kusema tukabiliane na timu nzuri ya Kagera Sugar.
Wanajiandaa kesho kuelekea kwenye mechi hiyo, Mwalimu Mohamed Mtinda, lakini vile vile siku mbali zaidi ni kuweza kumtafuta pia mwalimu wa Kagera Sugar tuweze kumsikiliza kwa ufupi zaidi na afu tuingie kwenye mchezo halisi wenyewe.
Zima tumeweza kusafiri na tumefika Dar, tuko sawa na tumejiandaa kuelekea mchezo wa kesho ambao tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kwanza kuna kitu ambacho wanakihitaji wale, tunajua wako katika ubora Yanga, japokuwa sisi nasi tumejiandaa kwenda kuwakabili na tuna imani kabisa tutacheza vizuri na tutajaribu sana angalau tuweze kupata matokeo. Yeah, of course tunacheza na timu kubwa ambayo kila mtu anafahamu. Ukishacheza na timu kubwa zile.
Amekiri kabisa anacheza na timu kubwa kutokana na swala la miundombinu kidogo, sauti hazijakufikia, kumradhi msikilizaji wangu vizuri, kutokana na shida ya kimtandao hivi. Lakini Mohamed Mchinda, unashuhudia ni mchezo wa namna gani kesho? Yanga ambaye anapigania kutwaa kikombe msimu huu, lakini vile vile Kagera Sugar pia ambaye anajinasua kukaa kwenye table sehemu ambazo ni mbaya zaidi. Ukiangalia waga ni mechi tough kweli, Kagera Sugar na Young Africans. Tupitishe kwa haraka zaidi.
Yaani Kagera Sugar hawajawahi kuwa na mechi nyepesi dhidi ya timu za Dar es Salaam. Timu zote za Dar es Salaam wanakuwa wanapata tabu pindi wanapocheza dhidi ya Kagera Sugar.
Ni ngumu.
Unazungumza Kagera Sugar ambayo ina mwalimu mzuri, mwalimu Maxime, lakini vile vile unazungumzia uwepo wa wachezaji wazuri wakina Muhilu na wengineo. Kwa hiyo nafikiri uzuri wa Kagera huwa Kagera Sugar huwa wanaweka mpira chini. Ni timu ambayo inaweka mpira chini. Wanacheza moja moja, unaona kabisa kuweka chini.
Na uwanja kesho naruhusu mpira kuweka chini, kutembea.
Kwa hiyo nafikiri Yanga watakutana na upinzani mkubwa. Watapinzana na upinzani mkubwa, upinzani mkali. Mechi haitakuwa nyepesi kadri inavyokuwa, lakini vile vile kesho inawezekana pia Yanga ikapumzisha baadhi ya wachezaji wake muhimu vile vile kuelekea kwenye mechi ambayo ni kama alivyofanya mtani, inawezekana kabisa, kwa sababu unajua kama
Kama alivyofanya mtani wake leo. Unaona mwalimu kesho Nasri Nabi aingie kwa na mfumo gani labda kuweza kumkabili Kagera Sugar ili mechi iwe rahisi kwa Young Africans?
nafikiri kwangu mimi ningeweza, kwa sababu unajua sasa hivi tayari gap la pointi kama limebaki 5 hivi. Kwa sababu pointi sasa hivi ziko zimebaki 5.
Baki 5.
Sasa pointi 5 kwa mfano kama inatokea Yanga anapoteza kwenye mechi yake ile ya tarehe 16, tayari tunaweza kuongea habari nyingine kuhusu swala la ubingwa. Kwa hiyo ninachoweza nikasema kwamba kama alikuwa na mpango wa kupumzisha baadhi ya watu, kesho
Kesho ni salamu. Ajilipue tu.
ajilipue Acheze. Lakini bahati nzuri urejeo wa wachezaji kama wakina Bernard Morrison wanaweza wakaongeza kitu katikati.
Lakini hayuko kwenye fitness nzuri Bernard Morrison.
Ndio anastahili ili awe kwenye fitness, anahitaji kucheza mechi kama hizo ili kuongeza ubora. Kwa hiyo na imani
Kwa hiyo pia na mwalimu wa Mecky Maxime pia unaona hali yake ilivyo dhofu bini hali. Naye anakuja na mbinu gani sasa? Ukiangalia wakina Luende pia ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuweza kuitwa timu ya taifa, lakini angalia pia viwango vya wachezaji wake wakina Meshak Abraham Mwamita, lakini vile vile wana huyu striker pia ambaye ameweza kupita Yanga hapo, anaitwa nani huyu Mganda huyu,
Dadi amisikiza Diego.
Amesikiza yes, Diego. Unadhani watakuwa ni mwarobaini sahihi kwa mwalimu Mecky Maxime kuweza kuokota walau alama moja kesho dhidi ya Yanga?
Possible. Kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Na hapo tunapozungumzia Kagera Sugar, Kagera Sugar yupo kwenye danger zone ya kushuka daraja. Kagera Sugar anashika nafasi ya 8 ya msimamo. Kwa hiyo hayupo pabaya sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba atakuwa kwenye nafasi mbaya, labda itabidi inamlazimisha labda apate point. Lakini ninachowapenda Kagera wao huwa wanaweka mpira chini, watu wana enjoy yani. Kwa hiyo ina maana sasa timu inapocheza mpira vizuri inaweza ikapata matokeo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kesho naweza nikasema mwalimu Nabi aingie kwa mfumo wa kushambulia tu kutafuta magoli, kwa sababu hii game wa mwenye pressure ni Yanga kuliko Kagera.
Sylvester Shigemelo kutoka pande za Kagunga, Simba akachukua ubingwa tu, ni ajabu kama mkulima kuvaa gauni la mama mkwe bwana kuchukua ubingwa Sylvester Manyagoti Shigemelo bwana. Haya bwana, sawa bwana Zubeda, pia nimeshakuona ujumbe wako, asante. Lakini Masanja pia anaitakia Yanga kesho ushindi.